Yaani ukiwa na akaunti ya YouTube Bongo umeisha.
Yaani ukiwa na akaunti ya YouTube Bongo umeisha vipi?
Umeisha inamaanisha kwamba wewe unatakiwa ulipie YouTube.
Kwa hiyo maana sio wenyewe tungekuwa tuko Bongo tushakamatwa.
Wewe unaachwaje?
Sasa sisi tunawalipa vipi YouTube? Ile ni free website.
Sasa kwa nini serikali inahitaji sisi tutoe shilingi hela kwa ajili ya kuwa na channel ya YouTube?
Kwa mfano kodi ambayo wanasema hiyo fee wanasema mtu alipe ni shilingi ngapi?
Ni milioni 2. Nacho roho yangu inapouma ni kwamba unaposema leteni milioni 2, kuna watu hiyo milioni 2 hawafikishi. Na matangazo yetu ya kina Dr. Sharifu, matangazo ya waganga yenyewe sasa yamekuwa mengi.
Kuna kitu Matangazo
Ya waganga na nguvu za kiume, kwa matangazo ya nguvu za kiume kweli Ya shilingi 30,000, 10,000 tuposti ili mtu apate hela ya kula.
ya shilingi 30,000.
Matangazo ya nguvu za kiume, wasanii sasa hivi wanaposti matangazo ya nguvu za kiume. Wasanii wakubwa tu. Hivi yani mpaka sometimes unaona aibu.
Ukiona matatizo ya nguvu ya kiume yamekuwa mengi.
Ni uongo, ni uongo. Yaani unajiuliza ni uongo, hakuna kitu kama hiko.
Matatizo ya nguvu ya kiume yamezidi kuwa mengi.
Okay.
Wewe una matatizo ya nguvu ya kiume?
Sawa, it's okay. Mimi nadhani sikiliza kitu kimoja, sawa?
Jibu swali, wewe una matatizo ya nguvu za kiume? Jibu swali, wewe una matatizo ya nguvu za kiume?
Naomba nikiwa naongea wewe unaniheshimu.
Usijifanye no.
Unajua yule mtu mwenye hicho kiatu ambacho nikiwa naongea naomba msikilize.
Turudi, huyu tatizo lake anataka kuleta mambo ya si. Wewe tembo, wewe una mikosi.
Mama Ibrahim.
Wewe una mikosi. Mama Ibrahim.
Mama Ibra, naomba nikiwa naongea naomba unisikilize.
Nikiongea naomba unisikilize.
Sasa katika upande wa YouTube channels, YouTube channels zingewekwa katika utaratibu fulani, sio kuilipia YouTube channel, kwa sababu kuilipia YouTube channel kwanza unapinzana tu na sheria za YouTube ambazo zenyewe zinakwambia ni free. Sasa wewe unaenda unailipia, unalipisha watu, ni tatizo. Sasa mimi nachokiona wasanii, ili kupingana, ili kuwafanya serikali ijue kwamba hili swala wanalotutoza YouTube ni sio sahihi, ni sisi kufata njia ambayo iko sahihi, kwa sababu tusipofuata njia sahihi wanatufuata huko huko tulipo. Kwa mfano sasa hivi tukijielimisha kwamba sisi tuna uwezo wa kulipa kodi ya serikali kwa chochote tunachokipata, swata traki, basi na sisi tuwe na TIN number ili lolote tunalolipwa. Sijui kuna tangazo limetokea, kwa sababu kiukweli mimi niseme ukweli, kulitokeaga siku moja, siwezi kutaja kampuni, tulitakiwa kulipwa wa comedian, nafikiri nyinyi, mimi niliwasimamia kwenye hilo swala la malipo. Wakasema tunataka kuwalipeni jamani, naomba TIN number zenu ili tufanye processing ya malipo. Kwa sababu ukitoa TIN number wakiingiza kule, TIN number yako inasoma kwamba wewe umelipwa na utakatwa kodi.
Ni mlipa kodi.
Sasa wasanii karibu wote hakuna mtu mwenye TIN number. Kuna wengine atakwambia nitatumia ya fulani bwana. Sasa unatumiaje TIN number ya mwenzio? Serikali inalalamika sana, ama inasikia malalamiko kutoka kwetu pia, maana wote tunalalamika kwamba sisi tunasema serikali hatupati kitu jamani, hatuna hela, wasanii mtusaidie. Na wakati kesho kesho kutwa wakiangalia kwenye akaunti yako ya YouTube wanasikia kuna tangazo umetangaza sijui kampuni fulani, kesho umetangaza kampuni fulani, wakitrack kwenye system hujawahi kupeleka hata gawio kwenye serikali. Kwa hiyo mwisho wa siku hata serikali itasema nyinyi mnasema hamna hela, mnazo. Sasa tungekuwa na utaratibu, mfano hata hizi kampuni zinazotulipa zingine unasema nilipe tu bwana, kimya kimya tu, haina watu wa makampuni wengi. Ukifanya kazi, tumefanya kazi na makampuni makubwa, kuna mengine atakwambia hatutaki kuwalipa mpaka tupate TIN number au VAT number yenu ya kampuni, ndio tunawalipa kwa sababu wanaenda system ya kodi. Sasa wasanii wengi watakwambia mimi nilipe tu keshi kawaida tu bwana, hiyo mambo ya nini ya TIN number hayo achana nayo. Watakwambia tunawakata bwana, kateni tu, lakini TIN number mimi sina issue nayo. Sasa ukiwa hivyo, that means hela unaoipata inaenda vipi kwenye serikali? Haiendi kokote. Mwisho wa siku hela yote unaoipata unaweka mfukoni kwako. Sasa serikali katika kutazama njia za namna gani watapata hela yako kwa hela kwako, ndio watakwambia YouTube mzilipie sasa, kwa sababu hamji kulipa kodi ya TRA. Sasa mwisho wa siku ndio maana unajikuta sisi tunaumia zaidi. Sio sahihi kusema ule ukweli, sio sahihi kumlipisha mtu channel yake ya YouTube, kwa sababu channel za YouTube zimeandikwa ni free. Kwa sababu licha tu ya channel ya YouTube, unawezekana ukawa na channel ya Vimeo wapi wapi. Kwa nini uko hapa angalii kama maana nazo ni platform. Unaweza ukawa na website yako na yenyewe pia ukaweka videos. Umeelewa? Mwisho wa siku yote ni system.
Ya, mimi nadhani hilo ndio swala la msingi au maana
Kwamba
No.
ndio ngoja kwanza kwa sababu huyu
tumediscuss.
Uko sahihi.
jamaa alivyozungumza ni wewe ndio unataka kugombea ubunge.
Nataka
Ameleta fact
Yaani umezungumza stage kwa stage, serikali na kodi, kodi nimetoka hapa nimeingia pale na nikatoka pale nikafika hapa na katika hapa hapa, na nikiangalia katika muktadha wa kulipa kodi, social security number unaiingiza huku
Na kodi inakata.
kwenye NIDA.
kwenye NIDA, afu wewe ni mjinga.
Wewe ndio umechanganya NIDA hapa.
NIDA umeingiza hapo mwenyewe. Sawa.
Sasa.